Wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Kwa majina naitwa Edgar Lwiza. Leo napenda kushare nanyi makala yanayohusu namna ya kutambua viashiria au vitu vya kutambua kama injini yako inatumia mfumo wa petroli au gari lako linatumia mafuta ya petroli. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya watu wengi kutokujua vitu vya kutambua kwamba gari lake linatumia petroli. Kama umehudhuria kwa mara ya kwanza kwenye platform ya Gari Kiganjani, tunaomba subscribe ili mtu wa kwanza kupata makala tunayotoa mara kwa mara. Turejee kwenye mada yetu ya leo, vitu vinavyotambulisha kwamba injini yako inatumia mfumo wa petroli. Nitashare na wewe dondoo kuu nne, lakini kabla sijashare dondoo nne, tunaangalia dondoo hizi nne katika hatua mbili au katika mifumo miwili, yaani mfumo wa ignition system, kwa Kiswahili tunasema mfumo wa uchomaji, na mfumo wa pili tunauita fuel system, yaani mfumo wa mafuta kwenye injini au kwenye gari lako. Tuanze na mfumo wa kwanza. Mfumo wa kwanza tumeuita ignition system, yaani mfumo wa uchomaji. Injini yako ili iweze kufanya kazi inahitaji moto ndani ya injini au inahitaji cheche. Hivyo endapo ukiona gari lako linatumia spark plug, ni kiashiria kikuu kwamba injini yako inatumia petroli. Kigezo cha pili au pointi ya pili kwenye mfumo wa ignition system, yani mfumo wa mafuta, ukiona gari lako linatumia distributor, inaashiria kwamba gari lako au injini yako inatumia mfumo wa petroli. Pointi ya tatu, ukiona kifaa cha coil kwenye injini yako inaashiria kwamba gari lako linatumia mfumo wa petroli. Maana coil ni kifaa kinachokuza umeme kuutoa kwenye AC kuupeleka kwenye DC. Maana umeme unaotoka kwenye betri unakuwa wa AC, kuurudisha kwenye mfumo wa magari kuwa umeme wa DC. Maana magari tunatumia umeme wa DC ambao ni umeme mkubwa. Ndio maana unashauriwa ni bora upigwe na shoti wa umeme wa kawaida kuliko umeme wa kwenye magari. Hivyo umeme wa magari unakuzwa kwa kifaa kinachoitwa coil unachokiona juu ya video chako. Endapo ukiona coil inaashiria kwamba injini yako inatumia mfumo wa petroli. Mfumo wa pili ni mfumo wa fuel system, yani mfumo wa mafuta. Kitu cha pili unaangalia mfumo wa mafuta au fuel system. Hapa unaangalia petrol filter, yani chujio la mafuta la petroli. Kigezo kikuu cha kwenye injini ya petroli, filta yake inakaa kwenye tenki. Endapo ukiona filta ya petroli iko nje, inaashiria kwamba hiyo injini yako siyo injini ya petroli. Injini ya petroli filta yake inapatikana ndani ya tenki. Ni matumaini yangu umejifunza vyema toleo letu la leo. Kama una maswali mbalimbali, tunaomba ukomenti kwa chini, tutakujibu, ila kwa haraka zaidi tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp ili uweze kupata.